Wanawake kutoka kaunti ya Isiolo wamelaani mauaji ya msichana wa kidato cha tatu ambaye alipigwa risasi na wahalifu waliofyatulia risasi basi moja katika eneo la Babala kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Merti. Mwanafunzi huyo alikuwa akielekea nyumbani kwa likizo baada ya kukamilisha muhula wa kwanza katika shule ya upili ya St Paul's Kiwanjani. Wanawake hao wameitaka serikali kuimarisha usalama eneo hilo, huku wakilalamika kwamba baadhi ya maafisa wa usalama eneo hilo hawawajibiki ipasavyo. Wanawake hao wanasema kwamba usafiri kwenye barabara ya Isiolo Merti kupitia Archers Post umetatizika kutokana na visa vya uvamizi. Miezi miwili iliyopita, kiongozi wa kidini kutoka Pakistan aliuawa kwenye barabara hiyo katika eneo la Garbatula.
Mambo ya hii pia tunakuwa affected sana, lakini si wale wako hapo kwenye miji.
Tuambieni kitu ama nimekuweka.
Tunashutumu kama wamama wa amani, tunasema hiyo kitendo haikutufurahisha kamwe, na tunaona kwamba tunarudishwa nyuma kama wamama wafugaji. Kwa hivyo tumekuwa hapa tukiwasiliana, tukipeana mawaidha, tukiweza kujua ama kujaribu kujua tutakaa namna gani katika kaunti zetu.
Tunapatia security changamoto kwa sababu wamelala katika kazi. Hiyo njia ya Merti mbeleni ilikuwa inatumika ile nyingine ya kwenda upande ya Archers. Saizi hata hii pia imekuwa insecure. Watu wa upande hii kwetu mashinani, watu wakitaka kwenda Merti basa huko kote imekuwa sasa ni ngumu. Inamaanisha kwamba kila gari iwe inakuwa na askari ndani.
Hii ni wito kwa vijana wote wa Isiolo County. Tafadhali tuache kujihusisha na mambo ya banditry na tuache kujihusisha na mambo ya uibaji wa mifugo kwa sababu inasababisha ukosefu wa maisha na inatuharibia future yetu kama kizazi kijacho cha kaunti hii ya Isiolo.
Na msodakta mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, lakini kumbuka kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba niko na Shajara sehemu ya pili. Kwa hivyo mahali ulipo kaa kitako mtazamaji, nitakuwa naye official Nasra, usiende mbali.